Unafika hatua unakuta umechoka. Ndio maana ukichoka wakati mwingine sio kila kuchoka ni kwa kawaida. Pata nafasi ya kupumzika, kwa sababu katika muda ule ambao unakuwa umepumzika kuna hatari inaepushwa na wewe. Malaika wanajaribu kuzuia usianguke kwenye mabaya, kwa sababu ndio kazi yao kubwa, ili kuthibitisha neno la Mungu juu ya maisha yako. Kwa kazi ya kwanza ya malaika ni kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 10. Bwana Yesu alitufunulia kitu ambacho huwezi kukipata kwa namna nyingine. Alikutana na watoto wadogo wanataka kwenda kumsalimia. Alipokutana nao, Bwana Yesu akuchukua hatua ya kuwafukuza, kwa sababu alikuwa na vurugu kama alivyo watoto wengine, kama unavyosikia hata sasa hivi tuko kwenye ibada, wenyewe wanapiga piga kelele. Akasema waache watoto wadogo waje kwangu, ila akamalizia na ufunuo mkubwa sana, tamani ujue leo. Akasema maana malaika zao wako mbele za Mungu usiku na mchana wakiuangalia uso wa Bwana. Ikawa ni mafunuo kwamba kila mtu aliyoko hapa ambaye amekuja kanisani leo, kuna malaika wako yuko mbele za Bwana. Anachosubiri uwe mcha Mungu, anachosubiri uombe. Ndio maana naomba nikwambie, ukiwa umeokoka au mcha Mungu alafu unatenda dhambi, ni kosa baya duniani, kwa sababu unafukuza malaika. Kuna kitabu moja nimeandika kinaitwa Kwa Nini Mambo Mabaya Yanawapata Watu Wema. Wakati unaporuhusu dhambi juu ya maisha yako, unaporuhusu uasi kinyume na Mungu juu ya maisha yako, malaika wanajitoa. Kwa unabaki peke yako, na ukibaki peke yako shetani anakutafuna kama nyama choma. Ili uweze kutembea na malaika, ni lazima ujue kwanza kuna malaika wa Mungu ambaye Mungu ni mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema kwamba na haiwezekani kumwona Mungu isipokuwa kwa utakatifu, na utakatifu wetu sisi tunaopata kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa maana yake ni kwamba malaika wa Bwana wanaangalia mtu ambaye ni mcha Mungu. Yule malaika amekaa usoni kwa Baba, anamwangalia Baba kule mbinguni, anakupa kitu gani? Kazi ya malaika ni kuletea yale majibu. Maombi unapoomba yanapelekwa mbinguni, yanaporudi yanakuja kwako. Kazi ya malaika ndiyo. Kwa kuna malaika ambaye kazi yake ni kufanya hivyo. Mara nyingi malaika wa Bwana anakuwa ametumwa na Baba kwa ajili yako. Umemwomba Mungu kwa ajili ya jambo fulani, umemwomba Mungu kwa ajili ya afya yako, alafu anapokuja kuletea afya anashangaa umeshamwacha. Anashangaa unafanya mambo ya ajabu. Jitahidi kama umeamua kufuata njia ya Mungu, hawa malaika ambao wametumwa kwako, simama na neno, haijalishi unapitia wapi, hutakufa, utaishi. Kwa sababu Mungu anataka ukamtangaze, Mungu anataka ukamuone. Kwa ucha Mungu unaongeza uwepo wa malaika na uwezekano mkubwa wa Mungu kujibu maombi yako. Jambo la pili, kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 22 unatuambia kitu cha ajabu sana. Nisikize kwa makini. Luka 22 inatuambia kitu cha ajabu sana. Kazi nyingine ya malaika maombi yako. Wapendwa katika Bwana, miaka 50 kutoka leo, kama Mungu atatupa kuwepo, wengi wetu tutakuwa tupo, kama Yesu atakuwa hajarudi. Yaani hapa tulipo kutakuwa na washirika wengine, kutakuwa na watu wengine kabisa miaka 50 baada ya sisi. Na wengine watakuwa ndio wazee wanamalizia malizia. Lakini tukiwaza miaka 50 ijayo, wengi tutakuwa tumeshalala, tumeshapumzika, kama Yesu atakuwa hajarudi. Kwa sababu katika imani yetu ya Kikristo hakuna kufa. Ningetamani sana nisome ule mstari wa Luka 16:22 ili kwamba tuweze kupata picha, lakini naomba nielezee kwa kadri Mungu atakaponipa kibali. Biblia inatutanabaisha kwamba mtu aliyeokoka akilala, kwa sababu katika imani tulionayo hakuna kufa, tunaamini unalala. Kwa nini? Kwa sababu utaamka. Kwa sababu siku moja Yesu Kristo atakuja, tutaenda kuishi na Baba mbinguni. Atuamini katika kufa. Kwa unalala, unalala, mwenzetu amelala. Kulala maana yake kuna siku atakuja kuamshwa, ndio imani yetu inayopeleka huko. Kwa hiyo unapokuwa umelala, tumekuja hapa, tumeweka kaburi na jeneza hapa, tumeweka mbele, tunasema tunamwaga ndugu yetu mpendwa wetu katika Bwana, ametangulia kwa Baba. Ila utalala mapema kabla ya siku zako katika jina la Yesu. Haleluya. Sema sitakufa, nitaishi, niutangaze wema wa Bwana. Sema siku za miaka Nitazitimiza katika jina la Yesu. Nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nakupa mfano, ikatokea umelala, najua utafika miaka 70 katika jina la Yesu. Haleluya. Ni kwamba Biblia inasema katika Luka 16:22 malaika wanatumwa kuja kuchukua watakatifu. Kwa mwili wako wewe hauendi kaburini kufa. Wewe unaondoka, roho yako inahamishiwa paradiso. Bwana Yesu pale msalabani akamwambia yule mtu, kuanzia leo utakuwa na mimi wapi? Paradiso. Siku roho yako inaachiliwa pap kutoka kwenye mwili wako, malaika kazi yao ni kuchukua kupeleka wapi? Paradiso. Ila kama huna Mungu, malaika wanaacha, hawana kazi, inabidi shetani na mapepo. Ndio maana ukisoma katika vitabu vingine unaenda kuteswa. Ni mateso mpaka siku Yesu anarudi na hakuna mwisho. Kwa kazi nyingine kubwa ya malaika ni kuweza kuchukua roho yako kwa ajili ya kuipeleka kule paradiso. Jambo la tatu, malaika wa Bwana ambao Mungu ameruhusu wanamsaidia Mkristo yoyote ambaye ameamua kufunga kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Narudia tena, malaika wa Bwana, ukiamua kuchukua hatua ya kufunga siku, kufunga manake nini? Kufunga manake sio kuacha kula. Kufunga manake kujinyenyekeza. Hakuna thawabu ya kufunga. Kufunga hakuna thawabu. Ila unapofunga manake unauambia mwili hizo tamaa zako, kutaka chipsi, kutaka kuku, kutaka mayai, kutaka nini, nazizuia, naamua kumcha Mungu. Kwa unapofanya maamuzi kama yale ya kujinyenyekeza mbele za Mungu, malaika wanafanya kazi ya kukuhudumia. Ukaribu wako na malaika wanaokuzunguka unapokuwa umefunga ni mkubwa zaidi. Mchungaji, unatoa wapi mstari hiyo? Tuangalie kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 mstari wa 11. Malaika wakamhudumia Bwana Yesu. Baada ya kumaliza mfungo wa siku 40, kuna kazi ya malaika kukuhudumia. Wanarejesha viungo vyako, wanarejesha afya yako. Kwa kuna nguvu kubwa ya mtu anayefunga kuliko mtu yote mwingine. Ndio maana imani zozote zile, swala la kufunga ni swala serious. Hauwezi kuwa na imani ya kiroho kama huwezi kufunga. Na ndio maana kama Mkristo lazima una wakati ambao unafunga, na ndio maana tuko katika msimu wa kufunga. Jambo la nne ambalo malaika wanafanya, kitabu cha Danieli sura ya kwanza, kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 13 kinatuthibitishia kwamba malaika wa Mungu wanatupigania vita. Sikiza kwa makini. Tumekuja asubuhi hapa, Roho Mtakatifu akaniongoza kwamba nikuambie uombe maombi matatu. Baba, kwa jina la Yesu na amuru vita vyovyote ambavyo vimekuja juu yangu vinavyoletwa na mtu yoyote, mwanadamu au roho, ninaamuru vife katika jina la Yesu. Unapotamka vile, malaika wanatoka mbio kwa ajili ya kwenda kupigana vita vyako. Ndio maana ukiomba maombi kama yale, hakuna kitu kibaya kitaweza kutokea, kwa sababu Mungu atakuwa ameshaweka ulinzi. Lakini nisikize kwa makini, usingekuja hapa, ungekuja hapa asubuhi alafu hujatamka maneno kama yale, unatoka kwenye ibada unapewa taarifa za ajabu. Kisa malaika wapo, lakini wanasubiri uweze kutamka kwa maisha ya kiroho au maisha ya Kikristo. Ili malaika waweze kufanya kazi lazima utamke. Ndio maana nikawaambia watu, unaposoma kitabu hiki, unapopitia Biblia hii, unapokuta mstari ambao unakuhusu, utamke kwa nguvu. Tamka kumiliki, kwa sababu ndio agano la Mungu. Baba, ninaomba kwa ajili ya hili. Baba, ninaomba kwa ajili ya hili. Baba, ninaomba uzingire. Baba, umesema watoto wako watafurahi katika Bwana. Unatakiwa udhibitishe ile nguvu unaitamka. Ngoja nikwambie, maandiko haya hayajasema kwamba kwa kukaa moyoni. Unajua na mtafakari Mungu moyoni. Mpendwa katika Bwana, moyoni haipo kwenye Biblia. Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, Bwana akasema. Kwa nini Mungu alisema? Hapo unashindwa kusema. Kwani mdomo umepewa kwa ajili ya nini? Tamka. Sio lazima upige kelele, lakini tamka ukimaanisha kwa mamlaka. Unapotamka neno ambalo limeandikwa kwenye kitabu hiki, Mungu anatenda. Malaika wa Bwana wanafanya kazi kwa ajili ya kuthibitisha neno la Mungu, na ndio siri ya malaika iliyofichika. Naomba utambue wewe unalindwa na mamilioni ya watu ambao wanaitwa malaika na kiongozi wao kimaandiko tunasoma wazi wachache. Malaika anaitwa Mikael ambaye ni kwa ajili ya vita na malaika wengine ambao wanaongozana naye. Unapokuwa katika vita vya kiroho, Ndio maana katika maisha yako wapo sekenda rabo zego lianda baba, unapopitia katika tabu kubwa, usiruhusu akili yako ikakukatisha tamaa. Kama ni mtaji unatakiwa kuwa nao kwenye moyo wako, ni mtaji wa imani kwamba Mungu anaweza bado kufanya kazi. Usiruhusu mdomo wako ukasema mabaya. Usiruhusu mdomo wako ukatamka unachokiona. Waweza kuwa umeugua mguu, mguu umepasuka kabisa na damu inatoka. Najua Mungu wangu ataniponya. Ndio maneno yako machache, usiwe na maneno mengi. Nimekutana na watu wanapopitia kwenye matatizo, wameokoka. Mungu wangu ameniacha, mimi Mungu simwelewi. Mpendwa katika Bwana, ni kosa. Badilisha namna unavyotamka vitu, badilisha namna unavyosema mambo, badilisha namna. Bora ukae kimya kuliko kutamka. Kutamka kuna nguvu ya kubadilisha hali ya hewa. Kutamka kuna namna ambapo kunaweza kusababisha kile ambacho ni chema kikaenda kuwa kibaya. Waweza kuwa unapita kwenye gari, unakuta ajali mbele kubwa sana. Badala ya kutamka ajali, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu niondoe na ajali. Damu ya Yesu niondoe na ajali. Damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Naomba nikwambie kuna malaika wanashuka kwa ajili ya kukuponya. Ndio maana maisha yatabiriki, kwa sababu wengine wanakuwa wanasema hivi, wengine wanasema hivi, lakini ukiamua kusema kile ambacho Mungu amekisema ndicho ambacho kinatokea katika maisha yako. Jambo la mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Malaika hawasikii amri ya mwanadamu. Wewe malaika Gabriel, hebu kanipiganie vita. Mpendwa katika Bwana, ataenda kupigana na wewe pepo. Malaika wanasikia amri ya Mungu, lakini amri ya Mungu inatokana na neno la Mungu. Mungu amefanya neema, tunaweza kujua amri zake ziko wapi. Kwa ili uweze kuwa salama siku zote. Zaburi 103 mstari wa 20 anasema, Zaburi 103 mstari wa 20 anasema, msikieni Bwana enyi malaika zake, mtendayo amri zake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Sauti ya neno lake, sio mkisikiliza neno lake. Rabo sekonda rabo jegoriasa. Anasema mkisikiliza sauti. Unapotamka neno la Mungu juu ya jambo lolote, ndio inakuwa sauti. Kwa hizo ni principles au ni kanuni za kiroho ambazo ukizijua zitakusaidia katika mambo mengi. Na kutoka kuanzia leo, ngoja nikwambie, badala ya kuwa ni mtu ambaye unaenda kila siku kanisani, unaoga lakini utakati, amua leo kupitia neno hili utakati. Badilisha mfumo wa akili yako, namna gani unasema mambo yanapotokea mbele yako, namna gani unatamka neno kutoka moyoni mwako. Ni bora ukakaa kimya kuliko kuongea, kwa sababu nguvu ya maisha au kifo ipo katika ulimi. Kwa unapotamka jambo ni lazima linakutokea kama ambavyo umesema. Jambo la mwisho, malaika ni viumbe wa rohoni, sio mwilini. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 17. Siku moja Elisha mtumishi wa Mungu alivamiwa na majeshi 50,000 wanataka kumuua. Ninatamani uwe na roho hiyo ndani yako na wewe, ukijua kuanzia leo kuna malaika wamekuzunguka kushoto na kulia, ukijua kwamba huwezi kudhurika. Hakuna mganga au mchawi anaweza kuzaliwa dunia hii ambaye anaweza kuzuru wewe, kama unamtii Mungu, kama unatembea na Kristo Yesu. Hajazaliwa bado. Hakuna ugonjwa ambao unaweza kuletea madhara wewe ukakumaliza, haiwezekani. Magonjwa yatakuja, yataondoka. Matatizo yatakuja, yataondoka. Kwa maana amesema ujapopita katika moto nitakuwa pamoja, Isaya 42. Ujapopita katika maji mengi nitafanya, nitakuokoa. Sio kwamba hajasema hautapita, yatakuja lakini yataondoka. Lakini natamani uishi katika ile kitabu cha Kutoka 23:26. Anasema nitayaondoa magonjwa katikati yako. Maana yake kwamba unatakiwa uishi katika neno la Mungu ili magonjwa yasipate hata nafasi ya kuingia ndani yako. Kwa Elisha alikuwa na mtumishi wake ambao walikuwa wamekaa pamoja kwenye kilima wanafanya kazi ya Mungu. Mfalme akakasirika, akatuma majeshi maelfu, wanasema vikosi 50,000. Vikosi 50,000 maana yake ni askari sio chini ya 50,000.
Wakamzingira kwenye mji. Kama hapo wanakuja maskari 50,000, hata sisi tuko ndani hapo. Alafu mtu mmoja yuko kule nje anasema, mchungaji, naona tumezingirwa na majeshi hapa. Badala ya kuogopa, Elisha akamwambia mtumishi wake. Mtumishi akasema, tumekufa bwana wangu, ndio mwisho wetu, tunauawa leo. Akamwambia Mungu, naomba umfungue macho ya mtumishi wako. Mungu akafungua macho, akaona kuna magari ya moto yanazunguka kote. Kwa hata wale jamaa wakijaribu kuja hawezi kuwapata. Ninatamani kuanzia leo kuwa na picha kwamba umezungukwa na moto. Si wale malaika unaona kwenye katuni, wale ambao unaona sio na mabawa, sio na pawa wanaruka. Ni magari ya moto. Ni moto wa Mungu na kuzingira maisha yako. Kwa kinachokuja chochote baada ya kukukuta kinakutana nini? Moto wa Mungu. Kwa ukiwa na akili hiyo, umeenda kulala mahali popote, maada umesema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ulinzi mahali hapa napolala. Naomba nikwambie, malaika wanakuja, wanaweka kambi, wanakuokoa na mabaya yote. Ndio maana mtu akija ananiambia, mchungaji, jana nimekamatwa na simu usiku, najua jamaa na matatizo makubwa ya kiroho, wala sikufichi. Kwa usiku nimeshindwa kulala, nimeona kuna kitu kinanikandamiza. Naomba nikwambie, maanake kuna mlango umemwachia adui, amepita. Mchungaji, mwezi sasa napata shida, magonjwa yamezidi ndani yangu, kila siku ni ugonjwa unahamisha ugonjwa mwingine, nikitoka ugonjwa unakuja ugonjwa mwingine. Najua wazi kuna mlango kwenye maisha yako umeuacha, aidha ni kwenye dhambi au umeacha kuomba au ufungi kabisa. Lakini naomba nikwambie, Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Mtu yoyote ambaye anatembea kwa siku kwa siku akilisoma neno lake na kutembea katika njia ya Mungu, Mungu atamuondolea mabaya yote, atamletea mema katika jina la Yesu. Kwa sababu kazi ya malaika na Mungu ambaye tunamsema hapa asemi uongo, ni Mungu ambaye amesema kweli na alichokisema atakifanya, kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano. Asubuhi ya leo ninatamani baada ya neno hili, mistari miwili mikubwa ninatamani uwe nayo siku zote kwenye maisha yako. Naomba niisome kwa nguvu na naomba uishike kwa makini sana, ukaikumbuke, ukaiweke katika nyumba yako. Hii ni mistari ya agano la kudumu la watakatifu wa Mungu kwa ajili ya maisha yao na ulinzi wa malaika juu ya maisha yao. Mstari wa kwanza ni kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14. Natamani ujue mstari, utakusaidia sana katika mambo mengi katika maisha yako ambayo unaenda kutambua namna ambavyo malaika wanaweza kupigana vita kwa ajili yako. Maandiko yanasema wazi kwamba malaika ni watumishi kwa ajili ya watakatifu. Kwa malaika wameumbwa kuwa watumishi, lakini sio watumishi kwa amri yako, ni watumishi kwa amri ya Mungu kwa ajili ya kuthibitisha neno lake, kwa sababu Mungu sio mwongo na Mungu hataki kusutwa kama ni mwongo. Huo mstari wa kwanza. Mstari wa pili ni kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26. Natamani ushike mstari, natamani mistari hii ikae katika maisha yako, kwa sababu ina nguvu kubwa zaidi kuhusu huduma ya malaika ambayo tunaisoma siku ya leo. 23, Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Sikiliza kwa makini. Anasema Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Anasema hapo 25 naanza. Nanyi mtamtumikia Bwana. Utasoma Biblia siku ya Jumapili, utakuja kanisani. Ngoja nikwambie, kuna sanaa hutaki kwenda nazo kwa sanaa. Amua tu kumtumikia Bwana, alafu mengine yote Mungu atakuwa anaondoa uchafu, anaondoa madudu katika maisha yako. Anasema wewe unapaswa tu kumtumikia Bwana na kuamua kumtii Mwenyezi Mungu. Anasema, sikiliza kwa makini. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Kwa unatakiwa ukiri, Baba, umesema kwamba utanibariki nikikutumikia wewe. Nimeamua kukutumikia. Kumtumikia Mungu maana yake nini? Kupata muda wa kuomba, kuombea wengine, kuja kanisani, kupata muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kumtumikia Mungu maana kuwaambia habari njema watu wengine ambao unakutana nao. Anasema nimesema Mungu, nimeamua. Baba, mbona magonjwa yanakuja? Katika jina la Yesu ninakataa magonjwa. Baba, naomba uondoe magonjwa katikati yangu. Unapoomba kwa bidii, kazi ya malaika ni kuondoa magonjwa na kuletea uponyaji. Sikiza kwa makini na kumalizia. Anasema.